Ndo siku ya kwanza kwenye ile semina yetu, na tumeshapokea tayari mgeni kutoka wapi? Kutoka Kenya, Pastor Dido. Muda sio mrefu baba yangu Pastor Peter atamkaribisha. Haleluya. Sasa wewe uliyeko sehemu popote pale, usipange kukosa hata siku hii. Haleluya.
Jumapili nilikwambia kwamba tutakuwa tuna ugeni wa nguvu, na nilikwambia kwamba tutakuwa tuna wiki mbili. Hii semina itakuwa ya kutoka kwenye maji machungu kwenda kwenye maji tamu. Na mtumishi wa Mungu kutoka Kenya atasimama hapa, na ukawa ukijua kwamba kule Nairobi watu wanabarikiwa sana, neema ya Mungu inatembea, na amekuja hapa Tanzania kwa ajili yako. Ni mwana wa Nabii Dr. Elisha Muliri.
Yesu hawatashuhudia itakavyochomoka.
Hawatashuhudia itakavyochomoka. Kwa vile ambavyo Mungu atakuchomoza, manake wengine watapigwa butwa, vile ambavyo Mungu atakavyokuwa anaendelea kukupandisha na kukuinua siku zako zote za maisha yako. Na ukae mkao wa kujiunganisha na upako wa mahali hapa. Sasa weka mikono yako juu. Nataka nimlete hapa mtumishi wa Mungu, sio mwingine Pastor Dido, kushuka juu yao.
Oh yes.
Weka tu mikono juu kabisa kuliko mwingine, hata kama uko umeshuka chini sana, weka tu juu kuliko mwingine yeyote. Tatu, chapia Yesu makofi na vigelegele.
Haleluya.
Ongeza makofi, ongeza makofi.
Nakataa sitalia tena, nakataa sitalia tena. Kamanda Yesu yu upande wangu, nakataa sitalia tena. Nina imani na kamanda wangu, sina woga, nitashinda. Pamoja na Yesu nina uhakika.
Pambanaji hadi mwisho, tapambana mimi hadi mwisho, nimiliki baraka zangu.
Vigelegele kwa Yesu.
Pambanaji hadi mwisho, tapambana mimi hadi mwisho, pambanaji hadi mwisho, nimiliki baraka zangu.
Wamama vigelegele. Lelelelele. Semina inasema ya kwamba kutoka kwenye maji machungu kuingia kwenye maji matamu.
Matamu.
Kila leo wakati uko kwenye maji machungu, hata wewe dada mrembo kama malaika, una shape unaandika namba 8, kama uko kwenye maji machungu, ndoa kwako sawa. Unaweza kuwa ulisoma, una diploma, una degree, una elimu kubwa sana, lakini kuwa kwenye maji machungu, wengine watapata kazi, wewe kazi kwako mwiko. Maji machungu, unaweza ingia jikoni, chukua kitunguu, kata ndogo ndogo, chukua tomato, kata ndogo ndogo, unatengeneza msosi, unaungua hata vidole kwa kupiga msosi. Wakati baba watoto atakula ugali mpaka ajiume, unajitesa ili mume wako akupende na azidi kukupenda.
Aha.
Weka chakula mezani, kwa kwenye maji machungu.
Ndio.
Pumbavu ya mwanamke, wewe unataka kuniua. Chumvi kingi ya kazi gani? Japokuwa wewe uliweka chumvi ambayo sio kubwa, lakini tatizo ni kwa kwenye maji machungu.
Kabisa. Machungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa uko kwenye maji machungu, wanaweza wakakutongoza, na mwanaume anasema mwezi fulani nitatoa posa, lakini ikikaribia siku ya kutoa mahari, mizimu ya kwenu inasema ya kwamba shangazi zako hawakuolewa, mama yako mwenyewe hakuolewa, bibi yako hakuolewa, wewe unaenda wapi? Siku zikikaribia, mwanaume anakutumia message, sitakuja tena, nitakuja mwaka ijayo.
Leo ndo tumeanza semina, watu wengi wamebarikiwa, na wewe usipange kukosa siku ya kesho. Njoo Buswelo Bondeni na Mungu atakubariki. Mtumishi wa Mungu Pastor Dido kutoka Kenya, najua amekubariki sana, usipange kukosa. Njoo na kesho na Mungu atakubariki. Utavushwa kutoka kwenye maji chungu na kuingizwa kwenye maji matamu. Wewe unayenitazama katika sehemu mbalimbali, usipange kukosa. Leo ndo semina imeanza, leo ndo Siku ya kwanza na moto umewaka, maisha ya watu wengi yameweza kufunguliwa. Wewe ulioko sehemu yoyote, zamu yako ni kesho, usipange kukosa na Mungu atakubariki. Semina inaanza saa 9 kamili alasiri na ataweza kukubariki. Mtumishi wa Mungu Pastor Peter Dadi Onesmo yupo kwa ajili yako, na mtumishi wa Mungu Pastor Dido Murili yupo kwa ajili yako. Usipange kukosa. Wakazi wa Mwanza, wakazi wa sehemu yoyote wa ndani ya Mwanza, usipange kukosa na Mungu akubariki. Bye bye. Ulikuwa nami Leticia Lucas, ni mwana wa Pastor Peter Dadi Onesmo, na kukaribisha tena kwenye hii semina siku hizo. Mungu atakubariki. Amen. Bye bye.